Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, taallamtu an ahmadillah kathira famahma kanat khasarati illa anna hunaka alkathir mimma yastawjibu ash-shukr, alhamdulillahi ala kulli hal. Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu anasema taallamt an ahmadillaha kathira famahma kanat khasarati illa anna hunaka alkathir mimma yastawjibu ash-shukr, alhamdulillah ala kulli hal. Na maneno haya maana yake nini? Taallamt an ahmadillaha kathira, nimejifunza kumhimidi Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah kwa wingi sana, na kila mtu inampasa aseme alhamdulillah. Shukrani zote zinamwajibikia Mwenyezi Mungu, zinamhakikia yeye mwenye kustahiki alhamd. Taalamtu an ahmadillah kathira, nimejifunza kwamba ni wajibu kwangu mimi kumhimidi Mwenyezi Mungu sana. Famahma kanat khasarati, hata iwe hasara gani kubwa niliyoipata, sisikitiki na kunung'unika kwamba Mwenyezi Mungu ameniletea balaa gani hii, hasara juu ya hasara, kupoteza mali, kupoteza watoto, magonjwa, kila aina ya hasara, si hasara ya kipesa tu. Famahma kanat khasarati illa, isipokuwa anna hunaka alkathir, kuna mengi na mengi mengineyo, mimma yastaujibu shukr, ambayo yanastahiki kushukuriwa. Na Mwenyezi Mungu ametumia aya hii mara mbili katika Qurani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkijaribu kuhesabu neema ya Mwenyezi Mungu kadri mtakavyohesabu hamwezi kuyajua yote, kuyadhibiti yote katika neema za Mwenyezi Mungu alizotupa. Neema zake nyingi sana, neema ya uhai, neema ya uzima, neema ya siha, neema ya mali, neema ya watoto, neema ya ilmu, neema ya kuletewa hidaya, nayo ndio muhimu zaidi, sirati mustaqim, Qur'an na mtume kuja na watu kutufundisha namna gani pa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Neema ya kujua kwamba yuko Mola ambaye anastahiki kuhimidiwa sana, nayo ni neema, na kushukuriwa sana, hii neema. Illa anna hunaka alkathir mimma yastawjibu shukr, mengi yanayotaka kushukuru. Na Mwenyezi Mungu anatuhimiza kwamba washkuruni wala takfuruni, nishukuru mimi sana kwa nilokupeni, wala msikufuru. Yani shukrani ni kitu muhimu sana. Alhamdulillah ala kulli hal. Mwenyezi Mungu tunamhimidi, tunasema alhamdulillah katika hali yoyote, hali ya uzima, hali ya ugonjwa, hali ya kupata hasara, hali ya kuneemeka na neema mbalimbali. Hayo yote ni katika jumla ya kheri ambayo Mwenyezi Mungu anatutakia sisi, ambayo anastahiki kumshukuru na kumhimidi. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Kadhalika kwamba ila anna hunaka alkathir mimma yastawjibu shukr, kwamba yako mengi aliyotupa ambayo yanastahiki kushukuriwa, na pia ukishukuru anakuongezea zaidi. La in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru basi nitakuzidishieni. Kwa hivyo lazima tujifunze na sisi kama alijifunza yeye Sheikh Sha'rawi kwamba nimejifunza kumhimidi Mwenyezi Mungu. Yani ukitaka njia ya kuongezewa neema nyingi zikuzidi, na usihisi uzito unapopata hasara, Njia yako ya kupitia ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal.